Ya Ngorongoro, alafu nitatoa taarifa muhimu zinazohusu sekta yetu ya afya. Nianze na swala la Hanang'. Nitakumbuka kwamba alfajiri ya tarehe 3 Desemba, siku ya Jumapili, wananchi katika wilaya ya Hanang' mkoani Manyara waliamka katika maafa makubwa yaliyotokana na maporomoko ya tope kutoka mlima Hanang' ambayo yalizoa magogo, miamba, mawe na hatimaye kuvunja chujio la maji kutoka katika mlima Hanang' na kisha kusababisha mafuriko ya matope na maji na kuvunja nyumba za wakazi wa eneo hilo. Katika maafa hayo yaliyotokea siku hiyo, jumla ya wananchi 139 walijeruhiwa na wengine 89 hatimaye kupoteza maisha. Serikali iligharamia matibabu ya majeruhi wote 139 na pia iligharamia mazishi ya marehemu wote 89, 88 kwa sababu mmoja, mwili wa mtoto mdogo bado haujatambuliwa. Serikali imeshachukua vipimo vya vinasaba ili watakapojitokeza watakaoamini ni ndugu wa marehemu huyo, basi serikali iweze kuthibitisha kutumia vipimo vya kisayansi. Serikali pia ilitoa mkono wa pole kwa kila mwili uliopatikana na serikali imeendelea kuangalia majeruhi wote. Mpaka sasa tuna majeruhi wanne, mtu mzima mmoja na watoto wa kike wawili katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara iliyoko mjini Babati, na mtoto mmoja wa kiume yupo katika hospitali ya Benjamin Mkapa iliyoko mjini Dodoma. Serikali pia ilipokea misaada ya chakula na vitu mbalimbali vya mahitaji ya binadamu, mahitaji ya ndani, vitu vya aina mbalimbali kama magodoro, majiko ya gesi, mablanketi, mashuka, vyombo mbalimbali, nguo na kadhalika, pamoja na misaada ya vifaa vya uokoaji na hali kadhalika vifaa vya tiba pamoja na madawa. Kufikia asubuhi hii wakati tunaongea hapa sasa, tumeshafikisha vifaa na vitu mbalimbali vya chakula vyenye thamani ya shilingi bilioni 3,174,655,188. Na vyote hivi vimetoka kwa wahisani mbalimbali 443, bado vinaendelea kupokelewa, na wahisani hawa ni watu binafsi mmoja mmoja, taasisi mbalimbali, mashirika, makampuni ya umma na binafsi, asasi za ndani na nje ya nchi, vyama vya siasa, taasisi za dini, hata pia vilabu vya michezo. Serikali pia kupitia mfuko wa taifa wa misaada ya maafa, yani National Relief Fund, kwenye akaunti katika Benki Kuu ya Tanzania iliendelea kupokea fedha, na mpaka kufikia leo hii fedha zilizopokelewa ni shilingi bilioni 2,736,974,711. Fedha hizi zikijumlishwa na fedha ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, nitakumbuka alikuwa akihudhuria mkutano kule Dubai, mkutano wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya tabia nchi, alirejea na fedha ilikuwa ni shilingi milioni 1, dola milioni 1 sawa na fedha za Tanzania bilioni 2.5. Kwa inafanya jumla ya fedha taslimu zilizopo kwa ajili ya maafa haya kufikia shilingi bilioni 5,236,974,711. Kimsingi ni bilioni 5.2. Hatua muhimu katika shughuli za urejeshaji wa hali pamoja na kutoa misaada katika eneo lile ilikuwa kuangalia watu walioathirika zaidi, na nilitoa taarifa tarehe 24 kwamba idadi ya watu walioathirika ilifahamika kuwa ni 1,292 kwa kuangalia nyumba zilizotolewa na yale maporomoko na zilizoharibika au zilizoingia tope, na ndio waliopewa kipaumbele cha kutoa misaada. Nilidokeza kwamba awali katika taarifa zingine kwamba serikali pia ilikuwa ikitumia utaalamu wa picha za satellite.
Kufanya ukaguzi wa kupita katika eneo lenye maafa na taarifa za sensa pamoja na zilizopo serikali za mitaa kujiridhisha ni nyumba ngapi za watu gani ambazo zilizolewa kabisa. Serikali ilipata kujiridhisha kwamba nyumba 89 ndizo zilizozolewa na maporomoko haya, na pia katika eneo ambalo limewekwa kwamba ni eneo hatarishi, si eneo la kufanya makazi au shughuli za kiuchumi, kuna nyumba 12. Kwa hiyo jumla ni nyumba 101 ambazo serikali imechukua jukumu la kuwasaidia wananchi hao kuanza makazi mapya. Kwa serikali ilitafuta eneo na ikapata eneo la ekari 100, eneo mbadala ambalo lipo katika shamba la Warret lililoko kwenye eneo la jeshi la magereza katika kijiji cha Gidagamoji. Ndio taarifa isishindwe kuandika majina, katika kata ya Mogitu wilayani Hanang. Eneo hili lipo kilomita 21.2 kutoka mji mdogo wa Katesh ukienda na barabara inayokwenda Singida, alafu unaingia ndani kilomita 4.5. Ndipo eneo hilo lilipo, na serikali mpaka sasa imelisafisha eneo hilo na imepima viwanja 269. Katika viwanja hivyo viwanja 226 vitakuwa viwanja vya makazi pekee, viwanja 26 makazi na biashara, viwanja 17 vitakuwa ni maeneo ya huduma za kijamii kama zahanati, inatarajiwa kujengwa zahanati moja, eneo la kuzikia, kiwanja cha michezo kitajengwa kimoja, eneo la wazi litaachwa moja, viwanja vya maeneo au majengo ya ibada vitatu, ofisi ya kitongoji moja, soko moja na shule ya msingi moja. Ingawa serikali inakwenda kujenga nyumba 101, lakini utaona viwanja ni 269. Serikali imefanya hivi makusudi ili kuweka eneo la akiba kwa ajili ya matumizi ya baadaye au ikitokea tatizo lolote katika eneo hili. Hatua inayofuata sasa ni umilikishaji wa viwanja kwa waathirika. Waathirika watamilikishwa viwanja ambavyo vitajengwa nyumba zao na zitakuwa ni nyumba za vyumba vitatu. Kuna ukamilishaji wa ubunifu wa ramani za nyumba na pamoja na kufanya mahesabu ya gharama na hali kadhalika kuandaa mpango mzima wa ujenzi, na ujenzi huu utatumia mtindo wa operation, na lengo ni kutumia muda wa miezi 3 kuanzia mwezi Januari kukamilisha ujenzi wa nyumba hizo 101. Baada ya suala la makazi mapya, nakuja suala muhimu. Tarehe 8 Januari, siku chache kutoka sasa, shule za msingi zinafunguliwa nchini na hali kadhalika shule za sekondari pia zitakuwa zinafunguliwa, na serikali imehakikisha kwamba watoto wa eneo lote waliopata maafa wanapata sare mpya za shule, yaani sketi, kaptula na mashati, viatu, mabegi na madaftari kwa kufuata viwango vya madarasa waliopo watoto. Watoto wa awali shule za msingi mnafahamu wanatumia madaftari tofauti ukilinganisha na wanafunzi wa shule za sekondari. Vifaa hivi vimeanza kugaiwa kwa watoto katika kazi iliyozinduliwa tarehe 29 Desemba na mkuu wa mkoa wa Manyara Prince Sendiga, na zoezi hilo linakwenda kukamilika leo kuhakikisha kila mtoto wa eneo hilo anapata sare na vifaa vya shule. Aidha, shule tatu zilikuwa zikitumika kama kambi za waathirika tayari zimeshaandaliwa kwa ajili ya kupokea wanafunzi, kwa sababu kambi hizo zilifungwa siku chache zilizopita. Na pia shule iliyokuwa ikitumika kama ghala kuu la kupokelea misaada nayo sasa imeandaliwa kupokea watoto, kwa sababu uongozi wa wilaya umeshatengeneza ghala jingine ambalo litaendelea kupokea misaada. Tumezungumza tathmini mbalimbali ya vitu vilivyopata uharibifu katika eneo lile katika siku za nyuma, lakini sasa labda nitoe kwa uhakika maeneo mawili. Moja ni mashamba. Imethibitika baada ya vipimo vya kitaalamu vya wataalamu wa serikali kwamba jumla ya ekari 755 za mashamba ya wakulima 369 katika kata sita ndiyo yaliyoharibiwa, na serikali imechukua hatua za kugawa mbegu pamoja na mbolea, na mbegu zilizogaiwa ni za mazao ya aina nne: zao la alizeti ambalo linalimwa katika eneo lile, mahindi, ngano na maharage. Serikali pia Itagawa mbolea kwa wakulima 371. Kwenye upande wa mifugo, tathmini inaonyesha kwamba mifugo iliyopotea ni ya wafugaji 23, nikitaja kwa aina: ng'ombe 70, mbuzi 115, kondoo 102, nguruwe 12, sungura 15 na kuku 264. Hiyo ndio mifugo iliyopotea na thamani yake ni milioni, inakadiriwa kuwa shilingi milioni 64.9. Serikali ambacho inafanya sasa katika vurugu hii ya maafa ni kuhakikisha mifugo iliyosalia inapatiwa chanjo. Kwa hiyo serikali inagawa chanjo za bure na inaendelea kufanya tathmini ya magonjwa gani yanaweza kutokea na kutoa chanjo hizo. Aidha, serikali pia imetoa dawa za majosho 103. Kazi zingine za urejeshaji wa huduma za kijamii zinaendelea vyema, ambapo kazi kubwa imekuwa ni urejeshaji wa huduma za maji, ambapo mamlaka ya maji safi katika wilaya ya Babati ndio inaongoza shughuli hizo hivi sasa. Zilianza awali kwa wizara kusimamia na sasa mamlaka hiyo imepewa kazi hiyo. Kwa hiyo kuna matanki 38 yenye jumla ya ujazo wa lita 115,000 na pia visima vinaendelea kuchimbwa ili kuhakikisha huduma za maji zinaendelea. Kimsingi kazi hii imeshakamilika kwa asilimia 80. Hali kadhalika huduma za umeme, shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO limeendelea kusimamisha nguzo pamoja na kutandika nyaya katika maeneo yote ambapo nguzo zilianguka, na sana sana ni zile za msongo mdogo na msongo wa kati, pamoja na kuhakikisha mashine umba au transformers zinafanya kazi. Jumla ya mashine umba 76 zilipata matatizo katika maafa haya. Huduma za mawasiliano zilirejeshwa mapema na zimeendelea kuwa vizuri. Hali kadhalika usafishaji wa mitaa na barabara uliokuwa ukifanywa na TANROADS pamoja na TARURA umekamilika vyema. Niliwahi kudokeza kwamba tulikuwa na jumla ya askari kutoka majeshi mbalimbali nchini 1285. Askari hao walishaondoka toka mwezi uliopita. Serikali inapenda kutumia fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa wahisani wote wa ndani na nje waliojitolea kuwasaidia waathirika. Aidha, kwa kipekee kabisa, serikali inapenda kuwapongeza Watanzania kwa kuonyesha moyo wa utu na uzalendo katika kipindi hiki cha kuwasaidia wenzetu waliopatwa na maafa huko Hanang. Huu ndio Utanzania unaotarajiwa, Utanzania unaojali utu